Anaweza akakuondoshea neema mbalimbali, bali wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakupa adhabu yake pamoja na nguvu ulizonazo, pamoja na mali ulizonazo, pamoja na cheo ulichonacho, ukashindwa wewe kutahammal adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si jambo la maskhara wala si jambo la kuchezea kujiaminisha na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nayazungumza haya kwa munasaba wa yale yanayoendelea leo katika ulimwengu. Leo katika ulimwengu ukitaja mataifa makubwa, super power ni taifa la Amerika. Lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala alichoifanya nchi ya Amerika, pamoja na nguvu walionayo na super power zao na zana zao na ukubwa wa teknolojia walizonazo, Allah subhanahu wa ta'ala ameuwasha moto katika nchi yao. Hivi sasa ni wiki wameshindwa kuuzima, pamoja na nguvu walizopewa na neema walizoneemeshwa na Allah na ukubwa wa teknolojia walizonazo, lakini wameshindwa kutahammal adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miji imeharibika, mali zimepotea, na wao wametahayari, hawana la kufanya pamoja na nguvu walizonazo. Lakini sababu ni nini? Kwa sababu wao walijiaminisha na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema walizopewa, wakamkufuru Allah, wakakataa kuwepo kwa Allah, wakazifanya yale ambayo na kuyahimiza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha kwa waja wake, wao wakayashikia bendera kuyahimiza kwa watu, kuwalazimisha watu, wakakataa pia kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah amewapa ndogo katika adhabu yake, na wao wameshindwa kuibeba adhabu hiyo, wameshindwa kujinasua katika adhabu hiyo, na dawa ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anayafanya haya kuonesha ukubwa wake na uwezo wake alionao wa kuadhibu juu ya waja wake ambao ni wenye kumuasi yeye. Kwa hiyo wao walifikia hadi ya kumkufuru Allah, wakawa kama watu wa Hud ambao Allah aliwapa nguvu nyingi, wakasahau kwamba Allah ndiye aliyewapa nguvu, wakawa wanajinaji, man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu kutuzidi sisi? Ni nani anatuzidi sisi kwa nguvu? Wakiamini kwamba kwa nguvu walizonazo wanaweza kupambana na kuzuia adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zitakazowajia. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hali za watu wa Ad waliopelekewa Mtume Hud, fa amma adun fastakbaru fil ard bighairi alhaqi, ama watu wa Ad walifanya kibri katika ardhi pasi na haki, wala hawakutakiwa wao kufanya kibri. Waqalu man ashaddu minna quwwa, pamoja na kufuru walizokuwa wakizifanya, wakawa wanajifakharisha na kusema man ashaddu minna quwwa, ni nani anayetuzidi sisi kwa nguvu? Hakuna anayetuzidi kwa nguvu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala wauliza, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi wao hawajui hawa kwamba Allah aliyewaumba yeye ndio ana nguvu nyingi kuliko wao? Wao hawalijui hilo. Wakanu biayatina yajhadun, lakini pia walikuwa wakizipinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa arsalna alayhim rihan sarsara, tukawapelekea wao upepo wenye kufuatana, upepo ambao haupoi, haupumziki. Fi ayamin nahisatin, katika masiku yenye kufuatana. Linudhiqahum adhaba alkhizi fi alhayati dunya, ili tuwaonjeshe wao, tuwape wao adhabu yenye kuumiza na kufedhehesha hapa duniani. Wala adhabu alakhirati akhza, na adhabu ya akhira ndiyo yenye kufedhehesha zaidi na ndiyo yenye kuumiza zaidi. Wa hum la yunsarun, na hawatapata wa kuwanusuru siku hiyo, siku ya Kiyama. Kwa hiyo waliangamizwa kwa sababu ya kibri walichokuwa nacho. Sasa mtu anaweza akaona kwamba watu wanafanya kufuru na maasiya, lakini bado wanapewa. Mbona miji mingine wanafanya kufuru na maasiya na wana neema bado, na hayajatokea kama yaliyotokea Amerika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu fa innama huwa istidrajun. Ukimwona Allah anampa mja katika hii dunia kile Anamuasi Allah, pamoja na kuwa huyo mja anamkufuru Allah, pamoja na kuwa huyo mja anafanya yale anayoyafanya katika yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, fa innama huwa istidrajun, basi jua kwamba huyo Allah subhanahu wa ta'ala anampa muda tu. Allah subhanahu wa ta'ala anampa muda. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, inna Allah la yumli lidhalim, Allah anampa muda mwenye kudhulumu, mwenye kufanya kufru, mwenye kufanya shirki, mwenye kufanya maasi. Hata ukimuona ana raha gani katika maisha, Allah subhanahu wa ta'ala anampa muda. Hatta idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka siku Allah akimshika mtu huyo hawezi kumponyoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Ndio hivyo hivyo Mola wako akiiangamiza miji, wakadhalika akhdhu rabbika, hivyo hivyo adhabu za Mola wako, idha akhadha alqura, anapoiangamiza miji, anapoangamiza watu wa mji fulani, inna akhdahu alimun shadid. Idha akhadha alqura wa hiya zalima, anapokiangamiza kijiji, anapoangamiza miji, ili hali miji hiyo watu wake ni wenye kufanya dhulma, inna akhdahu alimun shadid, kwa hakika adhabu za Mola wako ni kubwa, adhabu za Mola wako ni kali. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wewe unatakiwa uzinduke, utanabah kutokana na kile kinachoendelea kule Amerika. Hii wanasema ni tambihul adna bil a'la, ni kumzindua wa chini kwa aliye juu. Ikiwa Amerika na nguvu walizonazo na akili walizonazo na ukubwa wa teknolojia zao wameshindwa kupambana na moto ambao umeletwa ni adhabu kwa wao na Allah subhanahu wa ta'ala, vipi wewe ambaye huna teknolojia unategemea teknolojia yake? Vipi wewe ambaye huna nguvu unategemea nguvu yake? Ikija adhabu ya Allah utapambana nayo vipi wewe? Kwa hiyo mtu usighurike na mali yako, usighurike na cheo ulicho nacho, ukatumia nafasi yako, cheo chako kuwadhulumu walio chini. Usighurike na mali yako, ukatumia mali yako kuwadhalilisha walio chini yako. Usitumie nguvu zako ukawaonea wale ambao hawana nguvu. Usitumie afya yako katika yale ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaweza akayaondosha yote hayo kwa wakati mmoja, kwa mara moja, au Allah anaweza akakuadhibu pamoja na hayo ulionayo na usiweze kufanya lolote, ukawa wewe ni mwenye kupata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hapa duniani. Kwa hiyo ni lazima sisi tujitathmini na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya tauba, kutaka istighfar, kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha maasi, kuacha kufuru, kuacha shirki na kila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakichukia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salah.